Nitakalokuwa nalo hapa, watu wengi ni waombe msamaha. Unajua baba mchungaji, kuna watu walikuwa wananipigia na simu, tunasubiri unakuja, fundisha hiki, fundisha somo hili YouTube, ulifundisha kidogo, safari hii una muda mrefu, fundisha somo hili tulielewe. Sasa nikawa nawaambia tu, jamani, nikija niko mikononi mwa mchungaji, yeye ndio ataniambia kaa, simama, chuchumaa, rara, fanya hiki, fanya. Yaani hapa sasa hivi niko chini ya chief command, yeye ndio atanihenyesha, fundisha hiki, sema hivi, sema kile. Yeye atanipa tu title, mawe ni juu yangu. Yeye tu ananiambia tufundisha hiki, fanya hiki. Sasa ameniambia nifundishe madhara ya dhambi. Ameniambia nifundishe madhara ya dhambi. Maana masomo tunaanza kesho. Leo nilikuwa nawasalimia tu. Tutafundisha somo linaitwa madhara ya dhambi. Ni somo pana, halafu lina kamstari kafupi. Ukija kwenye mikutano ya Mgogo, ukifaulu kuandika notes page nzima, wewe ni genius. Kwa Mgogo huwa notes hazipatikani. Mimi ninaandika notes kwenye software ya kichwa chako, kwa sababu kilicho na matatizo sio daftari lako. Daftari lako halihitaji mabadiliko. Maana Wakristo wengi ni mabingwa wa kulihubiria daftari. Analiandikia vifungu, pointi, notes, alafu kisha aliandikia anasema daftari nenda ukajisomee, nimesha kuandikia. Kwa yeye harudi kupekua, harudi kufuatilia, asiseme msiandike. Andikeni vichwa na mna vifungu. Lakini kilicho na matatizo sio daftari lako. Matatizo yako kwenye kichwa chako. Ndiko ambako nitaandika notes nyingi na mahubiri yangu na mafundisho yangu. Bahati nzuri, hata kama kichwa chako kina virus, haya mahubiri yana antivirus. Mafundisho yangu yana antivirus. Yakishatua kwenye kichwa chako hayafutiki. Nimeyaombea, na Mungu nilimuomba anipe njia rahisi ya kufundisha. Ndio maana ukikaa hapa usiwe serious, kwa sababu hata ukiwa serious hutageuka kuwa mwalimu wa semina. Mwalimu ni mimi mwanzo mwisho. Vinginevyo nilikoroge, mchungaji aniambie stop, rudi Tanzania. Lakini kwa muda nitakao kuwepo mimi ndio mwalimu. Kwa hiyo hata ukinuna hupewi madhabahu hii, ni mimi. Kwa hiyo ukija hapa kaa mkao wa kurelax. Semina za Mgogo sio za serious. Unatakiwa kurelax. Yaani unamwambia mwenzako nipe space. Kwa sababu kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kufurahi, kuna muda wa kuulizana. Ndio staili Mungu alionipa ya kufikisha ujumbe kwa njia nyepesi na rahisi. Mmoja aliniambia unaweza ukabadilisha namna ya kuhubiri, uhubiri watu wawe wanalia. Nikasema hao nao wapo. Ukiwahitaji wahubiri wakihubiri unalia, na wenyewe waite wapo. Mimi nahubiri na kufundisha, neno linakufyeka huku na tabasamu, linakufyeka huku na cheka, linakufyeka huku linakuweka sawa. Hii nayo ni staili. Mungu ana watu, ana diet mbalimbali. Amen. Mungu amenipa njia simple ya kufikisha message. Uwe umesoma, ulienda shule hukufaulu, ulienda shule rudia njiani, hukujiandikisha kabisa, ujumbe lazima uelewe. Lazima uelewe. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na kamstari kamoja ambako tutakachambua kwa wiki zima. Kamstari kanapatikana waraka wa kwanza wa Yohana. Nimesahau nani yangu hapa. Wewe mchungaji wewe utanipa ishara tu, utaniambia tayari. Sasa leo unakuwa timekeeper.
Ujue tu kwamba muda tayari nimesahau nani yangu ya kutunza muda. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari mmoja tu wa 4. Hako kamstari tutakachambua kwa wiki zima. Yes. Waraka wa kwanza wa Yohana. Mtanisamehe Kiswahili changu cha Tanzania, lakini mnakipata kidogo. Sisi kule sio wazungumzaji wa Kiingereza, sisi wazungumzaji wa Kiswahili. Ndio lugha yetu hasa. Wenzetu mmejaliwa mna lugha nyingi, Kiingereza, Kiswahili. Hata kama Kiswahili kimeunganishwa na sorotepu, lakini kinasikika tu. Kinasikika tu, Kiswahili chenu sio mbaya. Tulipokuwa tunasoma chuoni, nilikuwa classmate wangu na roommate wangu walikuwa ni wa Kenya. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa wote. Utasikia njoo tukule, naambia hasa mnanila tena mimi. Sasa tukule chakula. Sasa ukisema tukule maana yake mnile mimi. Lakini tunaelewana. Mstari ule wa 4. Umeshafika pale? Wewe unaweza kusoma in English, mimi nitasoma kwa Kiswahili. Kile ule mstari unasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila afanyaye dhambi atenda nini? Afanya nini? Uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Hako tu. Sitaki nikumalizie daftari lako. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Hako ndio kamstari mama kataka kubeba semina hii. Nitajaribu kuchomekea vifungu vingine mbele ya safari, lakini huu ndio mstari utakaobeba semina yetu. Kila atendaye dhambi afanya, kwa kuwa dhambi nini? Ni uasi. Sasa kabla hatujaanza kuchambua kwa dakika chache hizi, kama zimebaki 15, huu timekeeper wa leo sio kabisa huyu. Kwa hiyo kila tendaye dhambi afanya uasi, kwa sababu dhambi ni nini? Ni uasi. Sasa tuanze kidogo kuchambua dhambi ni nini. Nitakufundisha taratibu, kwa sababu unajua ninaamini pia tunaandaa walimu katikati yenu. Kuna watu mtakuwa wahubiri wakubwa kuliko tunavyohubiri sisi na wachungaji. Kuna watu mtainuka kwa viwango vya juu, lakini tukuwekee foundation, tukuwekee msingi, kwa sababu tunatamani kutoa wahubiri wazuri kuliko sisi wenyewe. Yesu aliwaambia wanafunzi, mtafanya miujiza mingi kuliko niliyofanya mimi. Ndio walezi wazuri, mababa wa kiroho walivyo. Ukiona mtu anachukia kuinuka kwako, ana ajenda zake tu. Lakini sisi tunatamani wainuke watu ambao watahubiri na kufundisha kuliko tunavyofanya sisi. Ndio maana kuna walimu wengi wazuri wa shule za msingi wamefundisha maprofesa. Na ndio maana hatukiinuka viwango vya juu, bado huyu atabaki kuwa baba yako. Si unajua kuna Wakristo wengine sio network zimekatika, akipewa kanafasi kidogo akahubiri kanisa likachemuka, natoka nje anasema unaona na vitu mimi mchungaji ananibania tu. So, wewe ni mtoto mdogo, mtoto akibebwa anajifanya yeye mrefu kuliko mama. Asijue mbeleko ya mama ndio imemfanya awe juu. Shuka sasa uone. Amen. Kwa hiyo nitakufundisha taratibu. Tunaposema kila tendaye dhambi afanya uasi, tunatakiwa tujue dhambi ni nini na tujue falsafa ya dhambi. Tunaposema falsafa ya dhambi ni neno la Kiswahili, sijasema filosofi, nimesema falsafa, Kiswahili tu cha kawaida. Kuna ma definition mengi ya wasomi.
Ukimuuliza what is philosophy, watakuwekea matemino, maneno magumu magumu. Ukiwaambia neno falsafa ni nini, watakwambia maneno matemino, madefinition magumu magumu. Mimi sitaki nikupe hayo, nikupe definition simple ambayo ni ya kawaida sana. Na hii definition ni according to Mgogo. Usiseme nilisoma kitabu fulani kina mwandishi wake. Hii ni ya kwangu. Ukiipinga uje na ya kwako zikutane hewani. Haleluya. Maana wakati wote usifanyike dustbin la masomo ya watu. Usifanyike dustbin la mawazo ya watu. Ndio maana kuna watu wanasema mimi ni msomi, hatukatai. Lakini huenda sio msomi ila ni dustbin la mawazo ya watu. Wameyaweka mengi kwenye kichwa chako, ndio maana kila siku ni kukopi. Alisema Aristotle, alisema si nani, alisema nani. Tupe vya kwako sasa.